Tunakuimbia Masia,
Tunakuimbia Masia.
Tunakuimbia Masia.
Tunakuimbia Masia.
Tunakuimbia Baba. Baba.
Ni asante Jehova Bwana, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe Jehova Bwana. Pamoja na wakerubi na maserafi mfalme Baba, wanapo na wazee 24 Baba, na mababa wote wanapoinama mbele zako, wanaposema mtakatifu ni wewe Jehova Bwana, tuungane pamoja na wao mfalme Bwana tukisema unastahili Baba, wewe ni mtakatifu na hakuna aliye kama wewe. Ni asante Jehova Bwana kwa wema wako, ni asante kwa fadhili zako, ni asante kwa upendo wako Baba, na umekuwa kwa upande wetu Baba. Kama sio wewe Jehova, tungekuwa mahali tulipo Baba. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asante Baba. Tunatambua ukuu wako mfalme Baba, tunatambua upendo wako asubuhi njema Baba. Ni asante kwa sababu ya ubari huu Jehova Bwana. Hakika tunasema wewe ni Ebeneza na hakuna aliye kama wewe. Ni asante Jehova Bwana kwa kila mmoja ambao umekuja mahala hapa Bwana, katika mlima huu Baba, kutafuta uso wako Baba. Na tumeimba Baba tukasema mioyo yetu Baba i wazi Jehova Bwana, nuna na kila nafsi Jehova Bwana, tembelea kila moyo mfalme Baba. Wote ambao wameingia Baba hekaluni mwako mfalme wakiwa na mizigo Baba, ukaweze kuwaguza Jehova Baba. Mizigo yote Baba tutakuachia Jehova, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu, hakuna aliye kama wewe. Na ijulikane ya kwamba Baba ndani ya maisha yetu Baba kunaye Mungu ambaye tunaabudu Baba. Na ijulikane siku ya leo Baba katika madhabahu haya Jehova, wewe ndiye Mungu Baba ambaye unaweza yote Baba. Jidhihirishe katika maisha yetu, jidhihirishe katika situation zetu Baba, hali zetu zote mfalme Baba ambazo tunaona ni ngumu Baba, Baba ifanye ikuwe nyepesi Baba, nalo jina lako likaweze kuinuliwa. Ni asante mfalme Baba hata kwa ajili ya nchi yetu Baba. Ni asante mfalme kwa kila kabila nchi yetu Baba. Tuomba mwaka huu Baba uchaguzi Baba, tuomba amani yako Jehova, tuomba upendo na mwingine Baba. Mfalme wa wafalme Baba, tukuzwe katika nchi yetu ya Kenya, tukuzwe Afrika, tukuzwe kote ulimwenguni, nalo jina lako likajulikane Baba. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu Baba. Wakati Baba tuendapo kusikia neno lako Baba, nena na mioyo yetu mfalme Baba, litumie kama chombo Baba. Baba ulifanye mfalme wa wafalme Baba chombo chako Baba, uliyeyushe Baba likanyekea miguuni mwako Baba, nalo jina lako likaweze kuingia mioyoni mwetu na jina lako likaweze kutukuzwa Baba, katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Wakati huu nataka tunene neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu ambacho tumesomewa, Luka Mtakatifu 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 13. Bwana asifiwe sana. Na nitaweza kurudia mpaka mstari wa 5 ndiposa tukaweze kusemezana jinsi Mungu anavyotaka tusikie siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hey, tusinyamaze. Mungu wetu ni Mungu wa wale ambao wako uhai. Bwana asifiwe sana. Na hakika ametujalia uhai siku ya leo. Kwa hivyo naomba ya kwamba tunaposema Bwana asifiwe tukue tunasemezana. Bwana asifiwe sana. Biblia katika Luka inasema ya kwamba mlango wa 22 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule wa 6 inasema hivi: sikukuu ya mikate ya isiyotiwa chachu itwayo Pasaka ilikuwa inakaribia. Makuhani wakuu na walimu wa sheria wakawa wanataka kufuata njia ya kumuua Yesu, lakini waliwaogopa watu. Basi shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Yuda akaenda akajadiliana na makuhani wakuu na walinzi wa hekalu kuhusu atakavyowasaliti Yesu kwao. Na wakafurahi na kupatana naye kumlipa fedha. Yuda akakubali na akawa anatafuta nafasi nzuri ya kumkabidhi kwao bila umati wa watu kujua. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba wakati huu ni wakati ambao ulikuwa unakaribia wa Pasaka ambayo ilikuwa inaitwa ya sherehe ilikuwa inaitwa Pasaka. Bwana asifiwe sana. Haya ya mkate usiotiwa chachu. Bwana asifiwe sana. Na tunaona ya kwamba kuna wale wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa naandalia ya kwamba katika hii karamu walikuwa wanaenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba kuna hao walimu na wa sheria na wakuu wa hekalu walikuwa wanatafuta njia ya kumuua Yesu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Yesu Kristo alikuwa anahubiri habari njema na alikuwa anaomba ya kwamba nyinyi ambao mnatenda dhambi mkaweze kumrudia Mwenyezi Mungu na mkaweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na katika wale wanafunzi kwa 12, Biblia inasema ya kwamba kuna wakati shetani aliweza kumuingia na akaweza kuendea wale walimu wa sheria na wakuhani wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Na wakati Shetani alipomuingia akaona ya kwamba ni vyema angeweza kumsaliti Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo nataka kutunene kuhusu kusaliti Mwokozi wetu. Bwana asifiwe sana. Wakati huu tunasoma kuhusu Judas Iscariot. Biblia inasema ya kwamba alipoenda pale akaona ya kwamba ni nafasi njema. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba akaona nafasi nzuri aende akawatafute. Bwana asifiwe sana. Ili ya kwamba akaweze kumsaliti Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na huyu ni mmoja wa Yesu Kristo ambao alikuwa ametembea na yeye. Yesu Kristo akitenda zile miracle zote ama yale miujiza yote, huyu mwanafunzi mmoja aitwaye Judas Iscariot alikuwa pale. Bwana asifiwe sana. Sio mtu, hakuwa mtu mgeni kwa Yesu Kristo, ni wale tu katika ile familia ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati shetani aliweza kumuingililia, akaona ni heri achukue fedha. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskarioti, mmoja wa wale mitume 12. Akaenda akajadiliana na makuhani wakuu wa walinzi wa hekalu kuhusu atakavyosaliti Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunaona ya kwamba hata Yuda anaenda kuwatafuta wale ambao wanataka kumuua Yesu Kristo, ni kwa sababu alikuwa anaogopa wasimuue mbele ya watu. Bwana asifiwe sana. Lakini Yuda anatafuta nafasi, anaenda mpaka hekaluni, akaenda akawatafute, wajadiliane jinsi watakavyomchukua Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Yuda alikuwa anajua ya kwamba njia ya Yesu Kristo atakapotoka hapa ataenda mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Yuda akaona ya kwamba ni heri nichukue hii fedha nikampatiane huyu mwana wa kondoo. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa amemtoa ili atufie pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo tunasoma kuhusu Judas Iskarioti ambaye aliweza kumsaliti Yesu Kristo na alikuwa mmoja wake katika ile familia ya 12. Bwana asifiwe sana. Nasi tunaposoma siku ya leo, nasi tumeweza kuweza kumsaliti Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata tunaposoma Judas Iskarioti aliweza kutafuta hawa kuhani ama walinzi wa hekalu. Nasi siku ya leo tumeweza kumsaliti Mwenyezi Mungu. Tumeweza kumsaliti, tumetoka nje katika maagizo yake ambayo ametuambia tusifanye haya ama tusifanye haya. Bwana asifiwe sana. Tumeweza kumsaliti Mwenyezi Mungu na mavazi yetu. Tumeweza kumsaliti Mwenyezi Mungu na maongeo yetu. Bwana asifiwe sana. Tumekuza, tumesua, tumekusaliti Mwenyezi Mungu ni kwa sababu tu mambo ambayo tunayatenda tunajiita Wakristo. Ukristiano si jinsi tunavyoitendea. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wakristiano tumekuwa watu wa kuasi Ukristiano wetu. Heri tupatiane pesa ili mwingine atolewe kafara, afe ni kwa sababu ya hela. Bwana asifiwe sana. Mpaka lini Wakristo tutafika siku gani tuache kuasi, tuache kuasi Mwenyezi Mungu, tuweze kumsaliti Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine najiulizanga ni kwa sababu huwa tunasoma Biblia. Kama ingekuwa siku ya leo, wewe kwako maisha yako ingeandikwa kama ya nani? Mfano wako ungekuwa kama wa nani? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu siku ya leo nimemwambia tunasoma ya kwamba hata ni wakati wa Pasaka tunapoelekea. Huyu Judas Iscariot akaweza kumsaliti Mwenyezi Mungu. Sisi jiulize mahali umeketi. Mi siku ya leo naweza kuwa kama Judas Iscariot. Sisi tumeasi neno la Mwenyezi Mungu. Tumemsaliti Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa njia gani ambayo umemsaliti Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe sana. Tunajiita Wakristo. Ni njia gani ambayo unaifanya? Bwana asifiwe sana. Kunayo gharama katika kuitwa Mkristo. Kunayo gharama ya kusema mimi nimeokoka. Kunayo gharama ya kusema mimi ni mzazi. Kunayo gharama ya kusema wewe ni unaendaga katika kanisa la Kanuku. Bwana asifiwe sana. Tumeasi katika kazi ya Mwenyezi Mungu. Biblia inasema ya kwamba vizuri ya kwamba katika hekalu yangu kazi ni mingi, lakini wafanyikazi ni wachache. Kuna wale wachache ambao tuliachia kazi katika ile hekalu. Wewe kazi yako tu ni kuja unakaa chini. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Wewe katika familia yako tu unajua hii kazi ni ya mzee ama hii kazi ni ya Bwana, na asipoifanya mnaanza kupigana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunaasi Mwenyezi Mungu? Kwa nini tunaasi kazi ya Mwenyezi Mungu? Wakristo, mavazi yetu ambayo tunavaa, unaweza simama useme mimi ni wa kanisa katika hii kanisa. Huwezi kuja na hayo mavazi, ni kwa sababu unajua Ukristiano wako na Yesu Kristo Na wewe binafsi haumbelekani, ni kwa sababu ya jinsi unavaa. Bwana asifiwe sana. Pengine tukikuja kwa plot, maongeo yako jinsi watu wanavyokujua na yule mtu ambaye tunajua hapa kanisani ni watu wawili tofauti. Kwa nini tunaasi huyu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tunamuasi Yesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Sasa hii nimesikia matangazo yamesomwa hapa ya kwamba Ijumaa ni siku ya fellowship. Hata hiyo najua. Lakini una ngapi huwa anahudhuria? Heri tu uwashe TV useme acha tu nisiende, hao wengine wataenda. Bwana asifiwe sana. Kunayo gharama katika Ukristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
There is a cost to be a Christian. Bwana asifiwe sana. Kunayo gharama, tumeasi Mwenyezi Mungu siku ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tazama tunapoelekea uchaguzi, Wakristo tu ni sisi tunachukua panga unamwaga damu ya mwingine, ila hali tumeambiwa usiue, tupendane. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ni wangapi huwa tunachukua nafasi, tunaambiwa mambo ya ushirika hapa kanisani, unachukua nafasi ama unachukua dakika ngapi kusoma neno la Mwenyezi Mungu ukiwa kwako kwa nyumba? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nimeuliza katika Biblia ikiandikwa siku ya leo, wewe katika maisha yako yanaweza linganishwa na nani? Ni kwa sababu ni wewe unajijua. Bwana asifiwe sana. Je, maisha yako ukiwa mwanamke yanaweza linganishwa na Dorcas? Yanaweza linganishwa na Mariam? Bwana asifiwe sana. Ukiwa mzee ama ukiwa kijana yanaweza kuwa maisha ya David, yanaweza kuwa maisha ya Abrahamu. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu tumeasi Mwenyezi Mungu, hakuna mahali Biblia inaweza andikwa maisha yako. Praise the Lord. Ni kwa sababu tumeasi Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tujiulize, na tukitoka mahali hapa, je, maisha yangu yakiandikwa siku ya leo yanaweza andikwa aje? Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Biblia inasema ukiteremka hapo chini, Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, endeni katika mji, muende muambie mzee fulani ambaye mtapatana naye akiwa amebeba mitungi, amuonyeshe mahali Pasaka itakapoandaliwa. Na pale pale walipokuwa wanaendelea, Yesu Kristo akawaambia, katikati yenu kuna mmoja ambaye atakayenisaliti. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo katika hili kanisa, katika hii hekalu, unasikia sauti yangu ni wewe, Biblia inakwambia, na ni neno linatena siku ya leo ya kwamba umeasi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wanafunzi wa Yesu Kristo wakaanza kuulizana katikati yao, na ni nani huyo ambaye Yesu Kristo anaweza kuwa ananena kuhusu? Nawe anza kujichunguza, ujiulize, katika maisha yangu nimemuasi Mwenyezi Mungu njia gani? Ni kuongea kwangu, ni mavazi yangu, ni uso wa Mwenyezi Mungu sitafuti. Ni kwa sababu ametuambia tutafute uso wa Mwenyezi Mungu mahali wanapopatikana. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu sisi wa Kristo tumesahau na Mwenyezi Mungu tumemuasi kwa njia nyingi. Wewe unajijua. Bwana asifiwe sana. Lakini siku ya leo Biblia inasema ya kwamba tuache kuasi Mwenyezi Mungu, turudie njia za Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu katika Zaburi ya 32 nilikuwa naitafakari katika mstari wa 5, Psalms chapter number 32 verse 5 inasema ya kwamba kisha nilikiri makosa yangu kwako, wala sikuuficha uovu wangu. Nilisema na nikaangamia makosa yangu, e Mwenyezi Mungu, ndipo nawe ukanisamehe dhambi zangu zote. Bwana asifiwe sana. Mpaka saa zile tutajua dhambi zetu, tuende kwa Mwenyezi Mungu tumwambie, Baba, nimekosa na nimekuja, naomba unisamehe. Nimekuasi kwa siku nyingi, nimekuasi kwa miaka mingi, nimekuasi kwa njia nyingi. Hata kama leo tunaongea Judas Iscariot, unaweza kuwa siku ya leo ni mimi Judas. Bwana asifiwe sana. Maisha yako inaweza kuwa ni wewe Judas siku ya leo. Lakini Mwenyezi Mungu, mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba nilimwendea Mwenyezi Mungu naye akanisamehe dhambi zangu. Bwana asifiwe sana. Na katika mstari wa mwisho katika hiyo kitabu inasema ya kwamba 10, watu waovu watapata mateso mengi, bali wanaomtumainia Mwenyezi Mungu wazungukwa na fadhili zake. Furahini na kushangilia kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, enyi waadilifu, Pigeni vigelegele vya shangwe enyi wanyofu wa mioyo. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba watazungukiwa na fadhili za Mwenyezi Mungu. Wakati tutakapotubu dhambi zetu, wakati tutakapoacha kuasi Mwenyezi Mungu, fadhili za Mwenyezi Mungu zitatuzungukia. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Mpaka saa zile tutajua ya kwamba nimetenda uovu, nirudie huyu Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Judas Iscariot hata venye alimuasi Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo aliweza, tunajua hiyo hadithi yote jinsi alivyofanya. Siku ya leo tunapokaribia siku ya Pasaka, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwa Mwenyezi Mungu, jiulize, nimemwasi Mwenyezi Mungu na njia zipi? Bwana asifiwe sana. Wakristo, acheni turudie Mwenyezi Mungu. Isikuwe kazi yetu tu ni kuingia katika hii hekalu na tunatoka. Unaitanishwa tu na kanisa, lakini njia zetu haziendani na kulingana na neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Acheni zaka zetu. Biblia inasema obedience is better than sacrifice. Tutakuja na tuwekelee pesa mingi hapa, tutakuja na tutoe sadaka mingi hapa, lakini kama hatutii neno la Mwenyezi Mungu, ni heri tukose kutoa. Bwana asifiwe sana. Ni heri tutii neno la Mwenyezi Mungu, ni kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Ni kwa sababu tunauchukulia Ukristo ama tunachukulia neno la Mwenyezi Mungu kwa urahisi tu, ni kwa sababu tulijipata. Praise the Lord. Tusimame. Nataka tuanze tujiulize katika maisha yetu. Ni wewe unajijua maisha yako, ni wewe unajua njia zako na Mwenyezi Mungu. Uhusiano wako na Mwenyezi Mungu ni wewe unaujua. Na nataka tunapoimba, tunapoongozwa na praise and worship, tujiulize, je, siku ya leo ni mimi Judas nimemwasi Mwenyezi Mungu? Tunapoendelea kukumbuka, tunapokaribia siku ya Pasaka, na ni kwa sababu maandiko inasema ilikuwa inakaribia, walikuwa wanaenda kusherehekea hiyo Pasaka ya mkate kutotiwa ncha. Ujiulize, ni mimi naweza kuwa na dhihaki Mwenyezi Mungu? Bwana asifiwe sana. Yesu, umekuwa ukikuja katika kanisa, umekuwa mama katika mothers, umekuwa wakama, umekuwa kwa youth. Ujiulize tu, ujiambie Mwenyezi Mungu jinsi Daudi alivyosema wakati alitambua makosa yake, wakati alipotambua dhambi zake, Mwenyezi Mungu aliweza kumsamehe. Na sisi siku ya leo ni kwa sababu hata tunaposherehekea Holy Communion, tunakula damu na tunakunywa damu na tunakula damu, mkate wake, mwili wake. Tujiulize, ninapoenda kusherehekea hii meza takatifu, ninafaa katika hii meza? Thank you, Jesus.
Nikufananishe na nini Bwana?
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Nikufananishe na nini Bwana?
Thank you, Jesus. Njia zangu Jehova Bwana.
Nikufananishe na nini Bwana?
Oh Jesus, unastahili Jehova Bwana.
Na kumbe wewe haufananishwi.
Kwa sababu
Mungu wangu.
Jehova Bwana. Njia zangu mfalme wa ajabu Baba, ziko Baba. Stahili Baba, mfalme wa ajabu. Unatenda kwako Bwana. Acha tabia zangu nasikia Baba sauti yako Bwana. Nasikia Baba neno lako Bwana. Badala sauti yako Baba, katika ufalme wako Baba. Oh, Yesu Kristo Bwana. Wewe haufananishi Jehova Bwana. Oh, tunakutukuza Mfalme. Wewe unastahili Bwana. Bwana unastahili Bwana. Wote tunastahili mfalme Baba. Asante Jehova Bwana wetu.
Asante kwa sababu ya neno lako Baba ambayo umetuambia Jehova Bwana ya kwamba tumekusaliti Jehova Bwana kwa njia moja ama nyingine Jehova. Na tazama watu hawa wako na mioyo hii Baba, yote tuikabidhi kwako Baba, ni kwa maana wewe ni Mungu mfalme wa falme. Neno lako linapokuja mfalme Baba, linakuja Baba kutuonya, linakuja kutuinua Baba, linakuja mfalme Baba kuturekebisha Jehova. Na mahali Baba neno lako limetuguza mfalme Baba, ambaye anaweza kuwa mfalme Baba amejirudia Jehova, na umeona ametenda dhambi Jehova Bwana, kuwa mwepesi wa kumsamehe dhambi zake mfalme Baba, maana wewe haulinganishi, wewe haufananishi Baba. Baba, naomba mfalme wa falme ambaye atakaye tubu dhambi zake Baba, ukaweze kumkaribisha katika ufalme wako, nalo jina lako likaweze kuinuliwa Baba. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, ni asante, hakuna kama wewe Jehova Bwana. Na katika hiyo hali, kama uko hapo ungependa ya kwamba unasema ya kwamba Mungu, nimemsaliti, nimetenda njia ambazo nimetembea katika njia ambazo hazikupendezi, na ungesema ya kwamba nataka kumrudia Mwokozi wetu na uweze kumkaribisha katika maisha yake, nafasi ndiyo hii. Hujui tukitoka mahala hapa saa 8 tutakuwa wapi? Na Biblia inasema ya kwamba hakuna ajuaye wakati wala muda. Ni kwa sababu inasema ya kwamba mtakuwa wawili, mmoja ataenda. Nafasi hii ni yako. Kama ungependa uko hapo, ungependa nataka kumrudia Mwenyezi Mungu, nimemuasi ya kutosha, lakini wakati huu kama shetani alivyoingia katika maisha ya Judas na akaweza kumsaliti, ameingia katika maisha yako, umemuasi. Na tuombe. Ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Ni asante kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Unatosha katika maisha yetu Jehova Bwana. Na wewe ndiye uliyemtoa mwana wako akondoo atufie pale msalabani Jehova Bwana. Na mahali Baba tumemwasi, hata kama alipitia machungu Baba kwa ajili ya maisha yetu Baba. Baba, mahali tumepitia Baba, mahali tumemuasi Baba. Baba, twatubu dhambi zetu mfalme Baba. Kwa kila mmoja wetu Baba, kama kanisa mfalme Baba, kila familia ambayo imewakilishwa mahala hapa Bwana, na Baba kila jamii mfalme wa falme Baba, kila Baba nchi yetu Baba, twatubu dhambi zetu mfalme Baba, tuoshe na damu ya Yesu Kristo Baba. Kama nchi tumekuasi Baba, tumeabudu miungu mingine Baba, tumeabudu wanasiasa Jehova, tumeabudu Baba kazi zetu, tumeabudu mali zetu mfalme Baba. Na Baba, ni kwa sababu tumekuasi, twakurudia asubuhi njema Baba, tuoshe na damu ya Yesu Kristo Baba, tufanye upya, tumbie ndani mioyo safi Baba, nalo jina lako likaweze kuinuliwa. Tujaze na Roho wako Mtakatifu Baba, tutakapotoka ili hekalu Baba, tulikuwa tumekuja kama Judas mfalme wa falme, lakini tukitoka ili hekalu Baba, tukuwe tumejua neno lako Baba, ndio tumetenda kulingana na neno lako Jehova, nalo jina lako likaweze kuinuliwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.